Kama mnavyoona tunavyoendelea na mwendelezo wa shamba letu la mfano maeneo ya Kigamboni, kwamba Kangeta Kilimo pamoja na timu yangu ya wataalam ambao tumekusanyika pamoja kuhakikisha tunafikia Tanzania ya viwanda. Na Tanzania ya viwanda huwezi ukaipata kama endapo vijana hatutofanya kilimo kama tunavyofanya sisi pamoja na timu nzima ya Kangeta Kilimo. Kama mnavyoona hapa ni shamba letu, hii ni mimea yetu. Sasa hivi na muda gani?
Na muda wa siku 40.
Hii ni mimea yetu na muda wa siku umeshafikisha mwezi mmoja na siku 10. Kama mnavyoona imeshaanza kukaa katika mazingira ambayo ni bora kama mnavyoona huku. Pia tuna shamba letu lingine unaliona upande huu wa huku. Huu upande wa huku ni eneo ambalo linakaribia madude yamejificha, yani yamejificha, huwezi kuyaona saa hizi. Sababu matunda mengi yamejificha ambayo yanaonekana ni machache machache sana, lakini huwezi kuyaona kiurahisi kama unavyofikiria. Kwa mfano kuja kuangalia huku ndio utaanza kuyaona madude yalivyojificha. Kama ukiona hili umeona yalivyojificha. Haya ni madude ambayo yamejificha. Kwa hiyo tunavyofanya kwamba hatutaki matunda yaonekane. Kama matunda yakionekana yanakuwa yanasumbuliwa na mwanga wa jua. Mwanga wa jua ukiwa una penetrate direct kwenye tikiti unakuta linapauka na sokoni linakuwa halionyeshi rangi nzuri katika mauzo. Kwamba mkiona shamba letu upande huu wa chini, ukiangalia chini huku shamba letu limekaa vizuri zaidi na limeenda paka huku, kwamba jinsi gani tunavyofanya kilimo cha kisasa. Na pale mkiona ni wataalamu wanaendelea na mambo ya kufanya pruning katika baadhi ya matikiti, kupata matikiti ambayo ni makubwa na ni size kubwa. Kwa hiyo labda nimwachie mtaalamu wangu mwingine aelezee kuhusu namna gani farm manager ambaye ni Bwana Shabani ambaye ni graduate kutoka chuo cha SUA mwenye bachelor degree ya agriculture and science. Kwa hiyo kwamba atadodozea na yeye kidogo kama farm manager katika maeneo haya ambayo tunafanya naye pamoja. Sisi sote tumekutana ni wataalam, lakini tuko kwa ajili ya kuhakikisha Kangeta Kilimo inakuwa na inakuwa platform kubwa sana barani Afrika kwa kusaidia young generation, kina mama, wazee na vijana katika kujua taaluma zinazohusiana na kilimo kwa vitendo, sio kwa maneno kama tunavyofanya. Anaweza akaendelea naye kumalizia kudadafua dadafua kidogo. Endelea.
Asante sana. Kama kawaida, kama alivyoelezea mwenzangu, mi ni farm manager katika shamba darasa la Kigamboni. Kama linavyoonekana linapendeza vizuri. Kama alivyotangulia kusema, mimea hii huku tayari na mwezi mmoja na siku 10. Hii ya huku kama inavyoonekana, hii na siku 54 mpaka sasa hivi. Inaonekana matunda yako vizuri, sema hayaonekani kama alivyozungumzia. Sasa hivi tumefikia hatua ya kufanya pruning. Tuna prune au tunapunguzia vikonyo, tunatoa ili matunda yawe makubwa. Baada ya siku kadhaa tutakuja kuchukua tena video ili muweze kufurahia zaidi, ili muyaone ambavyo yatakuwa makubwa. Tunafuata hatua zote za kilimo cha tikiti maji vizuri kama inavyoonekana. Mwanzo tulikuwa tushaelezea kila kitu kama inavyoonekana. Shamba letu linazidi kupendeza zaidi kama inavyoonekana vizuri. Kwa baada ya siku zijazo mbeleni, hata hii huku mimea hii huku itakuwa kama hii huku. Kwa tumepanga mimea yetu vizuri kama inavyoonekana, haijakaa vibaya au wengine wanasema haijakaa shabarabagara. Kwa hiyo iko vizuri, imepangwa vizuri. Kwa hiyo tumehakikisha kila kitu kinaenda sawa kama inavyoonekana. Mwenzangu pale analipiga piga tikiti, liko vizuri kwa kweli. Kwa hiyo inapendeza sana.
Bado halijakomaa hili, nimelisikia bado halijakomaa. Maana nilipiga kujua tikiti limekomaa, unalipiga kwa ile alafu unalisikilizia hapo. Unajua hilo bado.
Liko vizuri.
Liko vizuri.
Liko vizuri sana. Kwa hiyo tuko tunaendelea kama kawaida. Kwa hiyo baada ya muda mrefu, baada ya muda mfupi tu mambo yatakuwa vizuri zaidi. Wala haina shida kabisa. Kwa hiyo tuko vizuri kama inavyoonekana. Hata ili huku tushaanza kuliandaa vizuri, linaonekana vizuri.
Na kama mnavyoona hii mimea yetu ina siku ngapi farm manager? Hii ina siku
Ina siku sasa hivi ina siku 40.
na mnaona tushaanza kuwa na matikiti, unaona matikiti mnaona yashaanza kutoka. Kwa hiyo ni jinsi gani tunafanya kilimo cha kisasa cha kitaalamu na chenye tija, kwamba kuhakikisha tunafikia uchumi wa kati. Kangeta Kilimo, Kangeta Kilimo watapata tabu sana mwaka huu.
Kilimo. Kangeta kilimo. Tabu sana.
Hapa kazi.
Kazi.